Umekuwa ukishift shift sana kwenye stori za mahusiano. Katoka Feza, sasa hivi umeweka ZEE Cute. Hawa celebrities ambao walikuwa wanatamanigi sana, yani ukiingia kwenye 18 zao nitawanyoosha. Subiri kwanza. Kado ile ZEE Cute si shega.
Ah, sheni. Unasikia? Nikwambie kitu kimoja.
Niambie viwili.
Nikwambie viwili. Nimetoa ngoma mpya. Kali sana.
Kuhusu ZEE Cute.
ZEE Cute ni mwanamke mzuri, anajulikana mwanamke mzuri. Na anafaa.
Mna muda gani kwenye mahusiano? Kwa sababu ilikuwa chini ya kapeti.
Na miaka 7 sasa hivi.
Miaka 7.
Tupo tuna date tu kimya kimya.
Hongera bwana, ndoa lini?
Na tunakaribia kufunga ndoa so soon as possible.
Na Jay Melody, eh? Jay Melody bwana ni miongoni mwa watu ambao nishai kufanya naye mazungumzo, akaniambia kwa sasa hivi hataki kuja kuhusishwa na swala lolote la kusema amwandikie msanii yoyote ngoma kwa sababu kashaandikia sana na walimchukulia baridi. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unakifanya kitu ambacho Jay Melody amekikataa, hataki tena. Nataka nifahamu wewe maokoto unayapata unafanya for love kwa sababu umemwandikia Angela, umemwandikia kina Rosalie back to back unamfanyia na watu wengine wengi ambao umeshafanya nao kazi. Bure for the love of the game au ni aje?
Maokoto anaongea, lakini kichana mambo ya Maokoto kuongea, kitu kingine ambacho kipo ni kuna baadhi ya watu nafanya nao kazi kwa sababu pia waliwahi kuheshimu kabla hata mimi sijakuwa na hiyo power ambayo pengine sasa hivi at least ninayo, watu wanakubali. Unajua mtu kama Rosa mimi nimeweza kufanya naye kazi toka enzi hizo. Mimi sijakuwa mtu yoyote. Kwa hiyo sasa hivi ukiona anahitaji kitu kutoka kwangu mimi, tunaweza tukakaa tukakubaliana baadhi ya makubaliano, kwa sababu hamwezi tukafanya fanya, kwa sababu mwenyewe pia anakuwa ni pengine anakuwa anachukua anatumia muda wangu, lazima mlipane. Hivyo mwisho kazi ziendelee. Lakini